Mwendelezo ule ule, kauli mbiu. Niko kwa dada yangu Aisha Bueti, mambo yameiva kama kawaida, mapema tu saa 5:30, mambo shata shata, waajiriwa, wafanyakazi, watu mnaokuwa opposite na dada kama kawaida, hatunaga jambo dogo. Niwekee ndizi leo, leo ni muhamisi wa Chaga, weka ndizi kwa dada. Ah, mama unanenepa, unataradadi kama wale watu wa Msumbiji, Mombasa. Rangi nayo imekubeba, si unajua rangi hizo zinawapa watu shida mjini. Weka ndizi, weka ndizi, weka ndizi. Aisha Bueti kama mtoto wa miaka 20.
We zinamtosha hizo, hata hauli sana, haulagi sana, sijui una shida gani, hela zinakuzidia
Weka ndizi, weka ndizi. Kama kwa nini? Basi tu umeona dadangu, kidogo tu kipato chenyewe cha Wazalamu.
eh.
Wazalamu tunakuwaga na kingi.
Ah.
Weka vitu jamani, mambo ya mitaradadi kwa mama kama mnavyomuona, mama la mama tajiri yenyewe lake.
Leo nikulipie
Sawa, nitashukuru. Hela unayo, umenunua gari ya milioni 75, hela unayo dadangu, ringa.
au ngoja, au bili tupeleke kwa QFK.
Eh, peka kwa KFK mdogo wangu. KFK Motors. Mama kakukubali KFK, unatajwa hadi kwenye chakula.
Imeisha.
Sema unalomba bichwa kubwa. Kasimu utoi hela mshamba. Weka ndizi.
Wakati siku amekupa hela mbele yangu.
Si nimefanya kazi mama, nimekutangaza.
Ah, wewe na kila mtu ana roho mbaya.
Mbona kama dadangu unamelemeta sana? Nashindwa kutangaza chakula. Unajua nakuangalia.
Mimi mke wa mtu.
Najua ya mdogo wangu, mapumziko ya mdogo wangu haya.
Eh.
Taradadi mama, mtu anaweza kaja asichukue chakula na kuangalia wewe kama Mwarabu. Oya, weka vitu njoo, weka vitu. Niwekee na nyama kidogo, niwekee na nyama kidogo ya kukaanga. Si unajua kitambi asubuhi naenda sana mazoezini. Hii hapa ya kukaanga.
Ila hiyo ndizi ni nyingi sana kwa Doto.
Ndizi nyingi, acha anakula. Weka kuku mtoto naye unalinga. Mtoto wa Kiislamu jamani.
Paja kidari.
Wewe unapenda nini? Cheki macho yake.
Chochote mpe paja.
Cheki macho yake wanja wamepaka paka huku, wanja wa Zalamu. Wanja kaa pembe la ng'ombe. Weka vitu. Tuko kwa Aisha Bueti mama la mama. Weka kidogo filigisi.
Oh, jamani huyu ndio mteja wetu wa kwanza kabisa. Bado hatujafungua ofisi ya kike shavamia.
Oya, njaa.
Lazima mpe chakula.
Oya, njaa haina mwenyewe. Saa 5 tu njaa imeniuma. Maisha ndo haya haya.
Basi karibu sana Doto.
Kutwa tunapiga kelele mitandaoni.
Abduli, njoo.
Leta huku.
Hii rangi huko haijakaa sawa.
Leta vitu hapo. Dada, habari yako? Dada, mbona uko peke yako?